TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi amarna bi ta'atihi wa nahana an ma'siyatihi wa'ada as-salihin bi jannatihi wa mustaqarri rahmatihi wa tawa'ada al-'usata bi dari niqmatihi wa zawali ni'matihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah as-sayyidul muta' wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila khairi ummatin wa atba'. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye ametuamrisha kumtii na akatukataza na akatuonya kunako kumwasi. Akaahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba wale wote watakaofuata sheria yake ipasavyo, neema zake kwao duniani zitathibiti na kesho siku ya mwisho pepo itakuwa ndio mafikio yao. Mungu atujalie tu miongoni mwa kundi hilo. Allahumma amin. Akawaonya na kutahadharisha wale wote watakaokiuka kunako sheria yake kwa maksudi, kwamba neema zake duniani zitawaondokea na kesho siku ya kiyama moto wa jahannama utakuwa ndio mafikio yao. Mungu atutenge mbali na kundi hilo. Allahumma amin. Kama Muislamu, imani ambayo itakuokoa ni pale utaishi ukadumu ukikiri kwa moyo wako na kutamka kwa ulimi wako ya kwamba hakuna pasai kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Amani na salama kutoka kwa Mola wetu zimiminikie nabii wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na swahabaze kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja watakaokuwa na nia kufata nyayo na mwenendo bora wa mtume hadi siku ya mwisho. Mungu tunakuomba tujalie na sisi miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Kama kawaida yetu tupeane nasaha kabla ya kusoma. Nasaha ya leo hasa inawahusu vijana. Aliitoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka hiyo amekaa na vijana, mtume akasema, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisiyam fa innahu lahu wija'u. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka hiyo anawahimiza vijana wa Kiislamu, enyi kundi la vijana, man istataa minkumul ba'at, yoyote mwenye uwezo. Uwezo upi? Faqala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, sahaba Mtume Muhammad, hibrul umma kama walivyomuita wengi katika wanachuoni, wino wa umma, wino wa ummati Muhammad, kutokana na si'atu ilmi, na upana wa elimu yake, wa turjuman alquran, mfasiri wa Quran. Ibn Abbas akasema anna almurada bilba'ati fil hadith quwwatu rujula wal infaq. Alichokusudia mtume kwenye hadithi aliposema mwenye uwezo, enyi kundi la vijana, mwenye uwezo, man istataa minkumul ba'at, kila mwenye uwezo. Uwezo aliokusudia mtume hapo ni uwezo wa aina mbili. Anasema Ibn Abbas, quwwatu rujula, uwezo wa kiume, wa nguvu za uume, uwezo wa kutenda tendo la ndoa. Maana sio kila mtu anao, kuna maafa afa na kuna wagonjwa wapo na kuna wale Mungu ameumba hivyo. Nadhani lugha inaeleweka. Kwa hiyo kila ambaye anajijua na uwezo ule, kama ni mwanamume anasimamisha, ana shahwa, anatamani atende tendo la ndoa, uwezo wa kwanza. Wa pili, wal infaq, na uwezo wa kuweza kumhudumia mwanamke. Mwanamke anahitaji mafuta ya kupaka mwilini, mwanamke anahitaji huduma, maemezi. Vijana wanasema kuna ile lugha ya hizi siku inakuja kunja wanaita maokoto.
Kama hauna ni mtihani. Ndio maana usione ajabu hata umeoa na uko labda hospitalini unaumwa na drip iko kumkono na yeye ndo anakuuguza. Usione ajabu na asubuhi mnaamka yeye huyo tena akwambia baba fulani na tutakula leo, na uko kwenye kitanda na drip iko mkononi na anajua hukwenda kazini, lakini anakuuliza hatutakula. Usianze kufoka, mimi hela naitoa wapi? Arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Mungu amepanga hivyo. Wanamume ndio viongozi wa wanawake, ndio wasimamizi wa wanawake. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametufadhilisha sisi juu yao. Hakushindwa Mungu kuwafanya sisi tuwategemee, lakini Mungu amepanga hivyo, sisi ni bora, wao tutegemee. Wa bima anfaqu min amwalihim. Na usimamizi wetu kwao ni kwa sasa tunatakiwa tutoe nini? Nafaka, rasio na mengine, lazima watuombe. Ndio maana vijana, na kuhusia bila kusahau nafsi yangu, wale vijana wenye kupenda kuolewa, maana wapo na hoja wanaileta, wanasema Mtume alisema kweli na hadithi ya Mtume ni sahihi. Alisema Mtume, tunkahul mar'atu li arba'in. Kila kijana amehifadhi. Mwanamke anaolewa kwa sifa moja miongoni mwa sifa ngapi? Nne. Kisha anakutajia ya kwanza, lijamaliha, kwa uzuri wake, walinasabiha, kwa ukoo wake au familia yake. Anakuja ya tatu, walimaliha sheikh, na kwa mpunga wake, dini, kwa mali yake. Hiyo kila kijana anaijua. Wengine leo wanaolewa, wanasikia namfuata mke wangu Ulaya, yani yeye ndo anaenda kujenga ujumba. Astaghfirullah alazim. Alafu na la mwisho wanalijua walidini, na kwa dini yake. Lakini mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye akisema ni wahi, baada ya kutaja hizo akamaliza akasema nini? Fadhfar bidhati din taribat yadak. We kijana, ruka na uchague huyo wa dini, hapana huyo wa mali. Kwa sababu mali ina mwanzo na mwisho, na mali ni mtihani, anaweza akakudharau. Na uzuri wa kimaumbile una mwanzo na mwisho. Unaweza kuwa wakati unamtafuta tafuta unaona ni hur, hicho ni Kiswahili umesema, lakini Kiarabu ni hurun ain. Mbona sasa ni huru laini? Unaona hakuna mzuri zaidi yake. Lakini ukishakaa naye muda, mwaulize kaka zenu na wazazi wenu watawaambia. Wakati mwingine unamtizama unasema ndio huyu nilichaguaga mimi au ndio huyo huyo. Mungu alisema kweli, waman nu'ammiruhu nunaqisuhu fil khalq, ambaye tutampa umri miaka ikienda, tutaenda tunambadilisha badilisha kunako maumbile. Utake ukageuka, ulikuwa na manguvu na kuwa dhaifu, ulikuwa safi, sura inaanza kunjika kunjika, ndio hivyo. Japokuwa wengine hawataki kuzeeka, hata mizee mizima imekaa kwenye ndevu iko napaka black, eti ndevu zirudi kuwa la yajuz. Sogeleni mashehe waambie Mtume ametukataza. Ukiona hutaki zifanane mvi, kapake hina, ndo sunna. Sio kupaka nyeusi ukawa unadanganya watu kama wewe bado uko mbichi mbichi, wakati umri umekwenda, inakuwa maana yake uko unatusondeka. Kwa hiyo Mtume anasema chagua huyo wa dini, fadhfar bidhati din, chagua wa dini, taribat yadak, mikono yako itabarikiwa. Mungu awajalie vijana wenye kutaka kuoa wawe mwanamke mwenye dini. Naam, ndugu zangu Waislamu, Mtume alipohusia hilo kwa yeyote ambaye ana uwezo wa aina mbili aoe. Kwa hiyo Mtume akasema ukioa, miongoni mwa faida nyingi, Mtume akasema fa innahu aghadhu lilbasar, ndoa ni kinga ya macho. Kinga ya nini? Ya macho. Yaani ukipita barabarani, bahati mbaya macho yako yakaona kile ambacho si halali yako, ukatamani, shawa zikapanda, wai kwa mke wako. Wai wapi? Kwa mke wako, kwa sababu tayari uko na sitara. Na ndio maana dini yetu kwa uadilifu ikasema ukiwa na mke alafu kazini kwenye nchi ya Kiislamu ukikamatwa tunafanyaje? Tunakuua. Maana yake ni mzoga, kwa sababu una sehemu yako ya kukidhi haja alafu umeenda kwingine. Lakini ukiwa kabwela hauna mke ukazini, dini inasema tunafanyaje? Tunakukosoa kwa fimbo 100 ili usirudi. Hatukui, ili urejee uache hiyo tabia. Kwa hiyo ni kinga ya nini? Ya macho. Mtume akasema wa ahsanu lilfarj, na ni kisafisho cha sehemu ya nini? Ya siri. Hii wallah ni ukweli kabisa, zina ni uchafu na zina ina maradhi. Kwa hiyo ukiwa na sehemu yako moja unakidhi haja yako safi kabisa, hakuna masuala ya infection, maana ndio maradhi yanasumbua wengi hivi sasa.
Infection, infection. Kwa nini? Kwa sababu si ajabu pale panaingia wengi. Na ndio maana mwanamke ni wa mwanaume, ndio dini ilipanga. Mwanamke ni wa mwanaume, lakini mwanaume ni wa wanawake. Mpaka wangapi? Wane. Kwa sababu mwanaume unatoa, haupokei. Mwanamke maumbile yake ni kama wiaa, ni kama chombo. Yeye anafanya nini? Anapokea. Wewe ukimwaga yeye anapokea. Wanasema hivyo vijana. Kwa hiyo ikishakuwa ni tofauti tofauti itakuwa ni maradhi kwake. Lakini wewe haya kama ni njia halali, ruhusa. Kwa hiyo ukiwa na uwezo kaoe. Usia wetu ni huu. Vijana wengi leo, wengi akitaka kuoa anasema nataka bikra. Wako wengi eh? Lakini swali ni limoja, wewe unamtaka bikra, wewe ni bikra? Kama majibu ni ndio, basi kamtafute bikra. Kama majibu ni ndio, wewe ni bikra, kamtafute bikra. Lakini kama majibu ni hapana, acha vurugu. Kwa sababu dini ilishamaliza. Mzinifu haoi isipokuwa siliko wazi, kwa sababu bikra utamtoa. Halafu hata ukitumia mantiki, hata ukatumia akili aliyokupa Mwenyezi Mungu, wanasema watu wenye akili zao timamu waliojaliwa kwamba kabla ya kumtafuta mwanamke bora, jihimize kwanza wewe uwe bora. Kwa sababu kisheria ukiwa dereva mbovu, hata ukipewa gari lipya utaliharibu. Nadhani lugha iko wazi. Ukiwa dereva mbovu, hata ukipewa gari lipya utaliharibu. Unatakiwa uwe bora ili utembeze gari bora, ndo litadumu. Na Mungu akikujalia ukaoa, iko ruhusa pia ya kuongeza mmoja, wawili, watatu, wane, kama uwezo unakubali na masharti yanakubali, lakini usivamie. Mara ni swali linarudia rudia mara nyingi, kwa nini mashehe wengi hawaoi mathna wa thulatha wa ruba? Linakuja mara nyingi. Ni kwa nini? Kwa sababu mashehe wanayajua mengi ambayo hamyajui. Katika hayo mengi, si kwamba niko najitetea au namtetea shekhe yeyote yule ambaye anamkia umoja, hapana. Katika hayo mengi ni kwamba dini inapokuwa inatoa ruhusa, inatoa ruhusa chini ya vipengele na vizingiti ambavyo vinajulikana. Amri ya kwanza ambayo Mungu alituambia, fa in khiftum an la ta'dilu fawahidatan, ikiwa kama mtahofia kutokuwa waadilifu, bakieni na mke umoja. Na tumshukuru Allah kuona aliweka sharti ya uadilifu kwa mke zaidi ya mmoja. Kama hii sharti ingekuwa hata kwa mke huyu umoja, kama Mungu angehukumu kwamba ukihofia kutokuwa mwadilifu usioe, wengi wasingeoa, kwa sababu kuna wengi wako na mke huyu na sio waadilifu. Na kati yenu wamo, unapotoka nyumbani unaacha pesa ya chai, mkate na avoka kwa chai ya rangi, na unasema maisha ni magumu. Wewe ukifika mjini unaenda kutriano, unaomba omoleti, mkate wa mayai na chai ya maziwa, na wakati mwingine ukimaliza unaomba na maziwa ya maji ya kuteremshia. Kule nyumbani umeacha ya rangi. Kuna uadilifu hapo? Ukiwa kijiweni, wakipita vijana wanaotembeza nguo za kuuzisha, jezi, boka, singlet, we leta tuone. Hii safi unanunua, hii safi unanunua. Ule mwenzako hataki kujua kama naye atanunuliwa. Unamgojesha siku ya Eid. Nadhani wengi ndio mlivyo hivyo. Kwa kuwa ni mmoja sio problem, lakini jichanganye huko na wawili, alafu kamnunulie umoja umnyime wengine, utaiona sharia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanayajua mashehe hayo. Sawa jamani. Kwa hiyo wale wenye nguvu na uwezo waende wakaoe. Katika masharti, shuruti taadud zawjat, ili hatuwezi kuliacha hivi hivi. Kuoa ni ibada, na kila ibada ina masharti yake, na kila ibada ina nguzo zake. Katika masharti ya kuongeza mke, maana kuna haja watu waongeze wake. Dada zetu wamekuwa wengi, wajane wamekithiri, wamekuwa wengi, na wanawake umuman wamekuwa wengi na wanahitaji kuolewa. Katika masharti, sharti ya kwanza alqudratul maliya walbadaniya, Uwe na uwezo kifedha na uwezo pia kiafya. Sende kuongeza mke wa pili, pengine hata wa kwanza anapiga kelele umtoshi. Kesi zinakuwa nyingi. Na hizo za hivyo tumeshazikata sana. Mwanamke anawapa sema, shehe, wallahi sio kusema nakataa amri ya Mungu, muulize ndo huyu. Ni mara ngapi mwenyewe namkaba kitandani ananikimbia. Eti amechoka zake. Alafu matokeo anaenda kumleta wengine. Bali linsanu ala nafsi ndio hivyo. Mara nyingi kuna wengine mtacheka au mnakataa, lakini mnajijua. Kwa hiyo kwanza nguvu ya mwili iwe iko sawa, na nguvu pia ya nini? Ya uwezo, huduma. Nguvu ya huduma pia iwe sawa. Ilo ukiliweza hakuna tatizo hata moja, kwa sababu Mungu alisema wabima anfaqu min amwalihim. Na hapa wanachuoni wako na muono tofauti. Kuna baadhi ya wanachuoni wameenda mbali, wanasema kumweka mke mmoja katika nyumba yako na mwingine ukampangia sio uadilifu. Au wenye huyo muono wanasema kila mmoja muweke katika nyumba yako wewe, ndio uadilifu. Na kuna wengine wanasema hapana, hata ule umempangia si wewe ndio unamlipia, sio tatizo, kikubwa tu awe chini ya milki yako. Lakini Mungu akikupa nyumba zaidi ya moja, ni vizuri kila mmoja umweke kwenye nyumba yake, ni bora, ili asipatikaniki mwenye kujivuna na kumuonea mwenzake. Maana wana lugha zao kule, mimi ndo nini? Mimi ndo mwenyekiti, ndo mwenye ufunguo wangu. Wewe mimi ndo niko mnyumba, wengine yuko. Kwa hiyo hilo ni moja. La pili, al-adlu baina zawjat, kama utakuwa mwadilifu kwenye wake zako. Na uadilifu unaokusudiwa ni fil qisma, kunako ugawaji, walaisat fil mahabba, sio kunako mapenzi. Hauwezi kuwapenda namna moja, hata watoto umewazaa hauwezi kuwapenda namna moja. Na dalili tunayo, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi alikuwa na wake wengi, alioa Mtume mpaka amefikia kufa Mtume amewacha wanawake kama 8 au 9 wamekaa eda. Lakini na imani kila Muislamu anafuata darasa, ukimuuliza katika wakeze Mtume nani alikuwa anampenda sana, sio mnamjua nyewe wote. Kwenye hilo hakuna tatizo. Kwenye mapenzi hata Mtume hakuwa anawapenda namna moja, palikuwa namba moja anapendwa sana. Kwa hiyo kunako mapenzi Mungu hatakulaumu, lakini Mungu anakusubiri kunako nini? Kunako ugawaji. Ugawaji wa huduma, ugawaji wa nguo, ugawaji wa vifao, ugawaji, sio kwenye mapenzi. Na hapa ndio alitahadharisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume wetu Muhammad sallama, mwanamume yoyote atakayekuwa na mke zaidi ya mmoja, thumma mala ila ihdahunna, kisha mwanamume huyo akapinda kwa mmoja, maana wako kama hao ambaye ana mke zaidi ya mmoja, mpaka nao rafiki, mpaka na familia inasema hapana, jamaa anamuonea sana mke wake fulani. Yani kila siku ni huku, akilala huku ni siku 5, huku akienda kulala ni siku moja. Huyo akifanya kakosa ndoa kufokewa, huyu wengine ni kimya kimya. Ukiwa na hiyo tabia, Mtume anasema utafufuliwa siku ya Kiyama, unatoka katika shimo lako la kaburi, ubavu wako mmoja umepinda. Alafu atakuwa malaika yuko pale, kazi yake ni kunadi. Au mnaona wanatembea wamepinda ubavu, ndo wale duniani walikuwa na mke zaidi ya mmoja, kisha wanamili kwa mke mmoja. Mwenyezi Mungu awaongoze wenye wake wengi. Naam. Kwa hiyo hilo ukiliweza pia hakuna tatizo. Sharti ya tatu, alla tazida ala arba fi nafsi alwaqt. Maximum dini iliweka ni wake wangapi? 1. Usisubutu kuongeza watano kwa muda bado uko na wanne, kwa hoja kwamba mimi nina manguvu sana na mimi nina uwezo sana. Hata ukiwa tajiri wa kwanza duniani na una manguvu, dini imetia kwamba mwisho ni wangapi? Ni wanne. Kwa hiyo usisubutu kuzidisha hapo. Naam. Sharti ya nne ambayo iko mukhtalafun fihi, wanachuoni wameikhtilafiana, an la yakuna hunaka shartun fi aqdi nikah allati tashtaritu adami zawaj min al-ukhra. Kuna wanawake wana tabia au kuna familia zina tabia, unapoenda kuoa wanakupa sharti, si tuko tayari tutakupa binti yetu, au kama ni mwanamke anasema mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini kwa sharti tukubaliane kama hautaongezaga mwingine, kwa muda wote tutakuwa tuko hai, hakuna kuongeza wa pili, ni mimi tu.
Na wewe kwa sababu ndio hivyo tena unataka umteke, unakubali. Ukikubali hilo hauna haki ya kuja kuongeza mke mwingine. Hakuna haki. Ukishakubali kubali, ubakie naye tu. Mwende naye mpaka huko mwisho. Ima mkaachanage, ima ukafe wewe au fe endo kaoe wengine mambrimbri. Lakini ukikubali, kubaliana nayo. Sawa jamani? Hii sharti iko mukhtalafun fi. Baadhi wanachuoni wanasema hivyo, ukikubali huko mapema mlipeana hizo sharti ni hivyo, usitembelee. Akiwemo Sheikh wetu almarhum Ibn Jibrin anasema hivyo kwamba ukikubaliana naye hakuna kuongeza kwa kuwa mlikubaliana. Ama wengine maulama wanasema hapana, madama ni ruhusa tulipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio lazima. Naweza kuwa nilimkubalia kwa malengo nimpate, kwa malengo tu nifanye nini? Nimpate. Na alhamdulillah nimesha mpata. Problem iko wapi? Tena bahati nzuri tumeshazaa naye wengi tu, na sioni kama na ujanja kwamba anaweza akatoka tena. Mimi nitachukua. Kwa hiyo tunabakia na kaulu rajih sasa. Kauli yenye nguvu ni ya wapi? Ni kwako wewe ndio utaitoa. Wewe ndio utajua utatembelea ya wapi. Naam. Na unapoenda kuoa mke zaidi ya mmoja, bila shaka kuna sababu. Au watu wanakurupuka. Kuna wale wanaoa kwa kukurupuka. Amekiona cheupe, amekiona kwenye macho kizuri kizuri kwake, nafsi imekataa, anaona huyu huyu, anaruka nacho. Wapo. Na kuna wengine wanaoa kwa kufata sababu ambazo dini iliyotufunza. Miongoni mwa sababu ni hiyo tumesema ya kwanza, ziadatu adadi nisa, wanawake ni wengi, na wanapokuwa ni wengi na wao wanapoomba dua kubwa, tulishasema hapa mara nyingi, hasa wale wajaolewa, akimaliza sala yake akiomba, anaomba Mungu ampe mume. Waliojaliwa wanasema unipe mume mwema, na wengine wanaomba Mungu nipe mume boss. Na ndio maana wako wale ambao akija anaonekana na uwezo hataki kufanya istikhara, anasema tayari Mungu ameshanichagulia. Lakini akija kabwela anamwambia subiri nitafanya istikhara. Na wakati mwingine hata familia inachangia, huyo amekuja ni wa Ulaya, ni wa Kanada, miaka ile ni wa Dubai, wewe ukikataa tutakupiga fimbo wewe. Hii ndo bahati hii. Baba acheni kwanza nifanye istikhara. Hakuna cha istikhara, Mungu ameshajibu. Huyo naye amekuja ni nani? Ni Bilali wa msikiti fulani. Bilali hata Mungu mwenyewe anaona. Utakula inshallah. Akiwa ni mtoto mwenye dini, baba acha kwanza nifanye istikhara. Hakuna cha istikhara kwa Bilali. Kwa Bilali hapa hapana. Na wakati mwingine ni mwalimu wa Qur'an. Mwalimu wa Qur'ani hapana. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wakati Mtume Muhammad ametuambia idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume alitia sharti mbili tu kwa mwanamume. Wazazi, akikujeni kijana kuomba posa kwenye nyumba yenu, mkarizishwa na tabia yake, mwenendo wake, ana adabu, ana heshima, sio mguruguru, hana sifa mbaya mjini, hana skendo, na dini yake, alhamdulillah, anavaa amejikamilisha. Kama ni kijana ana suna, anasali tano, kwenye suna suna yupo. Mtume anasema mpeni mke, fazawiju. Tabia na msimamo wa nini? Wa dini. Ama masuala ya mali, Allah anamruzuku amtakaye. Msitizami sana hayo. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kuongeza wake ni hiyo, kwa kuwa wanawake ni wengi, na vile vile wanawake pia wengi ni wajane, na vile vile wanawake pia wengi wameachika na wanahitaji pia waolewe. Sababu ya pili, naqsu adadi rijal fi almujtama natijatul hurub wa ghairiha. Sababu ya pili ni kwa sababu wanamume ni wachache. Mara nyingi ukitizama kila sehemu utaonaga hata aibu yenzi, ukichunguza kwa makini utakuta wanawake ni wengi kuliko wanamume. Na hata ndani ya nchi wanamume ni wachache. Ukichukua kwenye mustawa wa nchi wanamume ni wachache kuliko wanawake. Kwa nini? Kwa sababu wanamume wanakutana na mengi, kama alivyosema Sheikh, natijatul hurub. Mara nyingi inapotokea mavita, vita za aina yoyote, idadi kubwa inayokufa ni wanamume kuliko wanawake. Iwe kwenye jeshi, iwe kwenye polisi, wanamume ndio wengi wanakufa kuliko wanawake. Iwe hata ajali za barabarani mnaita mabal perdi. Ni kweli kuna wakati mnamlenga mwanamke, lakini mara nyingi huwa zinawagusa wanawake, kwa sababu wanamume ndio wana tabia kurudia nyumbani wamechelewa, na ndio wana tabia wakati mwingine wanakimbizana na nini Na maisha. Kwa hiyo katika kazi nyingi mnazofanya mnakutana na majanga mengi, na vile vile michoko ya kukimbizana na maisha. Mtu unakimbia, unakimbizana na maisha mpaka unakuja kufikia kwenye miaka 45, 49, unaonekana umezeeka na ulikuwa bado uko kijana. Matokeo unakutana wengi, wanamume wengi wanakuwa wanakufa hata mapema kwa sababu ya michoko na ajali. Kwa hiyo wale wachache waliko wawaokoe wale dada zetu. Alafu kuna zile sababu haswa. Hizi ni sababu ambazo mbili tumesema ama en general zinawagusi wengi. Kuna zingine zinaweza kuwa ni sababu haswa kutokana na mtu. Miongoni mwa hilo, mtu anaweza kuwa na mke alafu mke wake akawa ni tasa, akawa ni hazai, nyewe mnaita ngumba. Usimuache kwa sababu hazai, kwa sababu hata yeye hakupenda awe ngumba, si ndio hivyo eh? Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anavyotaka. Kuna wale amewajalia wanazaa watoto wa kike tu, kuna wale wanazaa watoto wa kiume tu, kuna wale Mungu amewajalia anawachangia wanazaa wa kike na wa kiume, na kuna wale Mwenyezi Mungu amewaumba amewageuza ni matasa wazai. Kwa hiyo unampenda mke wako, miaka imekwenda, mmeenda hospitalini, mmepimwa na daktari, anawaambia mko sawa, pengine anawasaidia hata hesabu kwamba kwenye hizi tarehe mjaribu muwe mnatenda tendo la ndoa, mmetumia, lakini pamoja na hivyo mimba ipatikane. Kwa hiyo na wewe unataka watoto, usimuache huyu kwa sababu hiyo. Oa mwingine ambaye aje na yeye ajaribu, labda Mwenyezi Mungu akakujalia kwa huyo ukazaa. Na dalili tuko nazo, nadhani kisa cha Ibrahimu alayhi salatu wassalam na mke wake Sara, nadhani kila Muislamu anakijua sababu ya kumuoa Hajar, kinaeleweka. Sababu ya pili, ajzul mar'ati anil qiyam bil wajibat az-zawjiyya. Kuna watu wana hii mitihani, ana mke na alimuoa anampenda, lakini nafikia mke huyo anakuwa hana uwezo wa kutekeleza zile haki za mume ipasavyo. Miongoni mwa hizo haki hata haki za ujumba chumbani. Maana kuna wanamume wamejaliwa wana nguvu za ziada, alafu unakutana mke wake mwenyewe anajitambua kwamba yeye ni dhaifu. Umetumia tu, basi mzee, hiyo naona itakuwa utaniua. Na kweli ukizidi, asubuhi anaamka ni mgonjwa. Wapo ambao wako hivyo, unakutana tayari ameenda hospitalini, yuko kwenye drip, kila ukitumia mtihani inabidi apate msaada, na msaada ni kuleta mwingine amsaidie malezi hayo ya kufanya nini, ya kukulea, ili usivuki mipaka ukaenda kufanya nini, kwenda kuzini. Lakini wako wanawake, Mungu awaongoze baadhi ya dada zetu, ingawa sio wengi, wanasema afadhali afie kitandani kuliko kuletewa mke mwenza. Sababu nyingine, kuruhu zauji li zaujatihi. Mungu atulinde asitutokee hayo wallahi. Kuna wengine hili linawafikia, mtu alimuoa mke wake anampenda, lakini inafikia nyakati tu havutiwi naye. Yaani kila akimuona anamuona kama huyu mimi hatuendani tena. Mwanamke labda anajipodoa, anafanya sababu zote, lakini mke wake, mume wake wapi? Na kuna wakati anaropoka kabisa mume wake. Na mke wangu nilikuwa nakupenda zamani, lakini kwa kweli utanisamehe hivi sasa. Wapi kabisa, imebaki mazoea. Usimuache kwa sababu hii. Eti jua umpendi tu hivi sasa. Kumbuka kuna nyakati pengine ulikuwa unamlilia huyu, na pengine ulikuwa unapanga mistari, na pengine kuna majina mengi ulimuita. Kumbuka zile nyakati. Kumbe madama yamekwisha kwa Mungu atulindie asitutokee kwa wake zetu. Mwe mnaomba hiyo dua sana. Mungu atujalie tupendane na wake zetu mpaka tuzikane. Na ikiwa kinyume chake ni mtihani. Kuna wakati nafikia hata mwanamke, na hizo kesi pia ziko. Anakuja anasema, Sheikh, wallahi mimi alinioa nampenda, tena sikubembeleza, lakini kwa sasa simjisikii. Wakati mwingine anaambia wewe muogope Mwenyezi Mungu, au kuna kijana anakusumbua. Wallahi hakuna. Hakuna kijana yote ananisumbua, lakini kione kwanza kisikiko. Mimi sikitaki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna wanamume mitihani kama hiyo inaitokea. Simtaki, nafsi imekataa, Sheikh. Nafsi imekiraika. Ndio maana asitutokee kwa wake zetu. Asitutokee kabisa. Maana hawa viumbe ni mtihani, ni wapungufu wa akili. Mnaziwia, mnaziwia, nasikia siku unasikia tu ameacha yote ametoka zake. Mbona mnanibembeza mwesi mtaki? Kwa hiyo ikiwa ni kwa mwanamume sasa humtaki mwanamke, usimwache kwa sababu hiyo. Leta mwingine ili aweze kumsaidia. Naam. Sababu ya nne, raghbatu zawj biiqtirani bimra'atin ahabba. Inawezekana unampenda mke wako, Lakini kama mwanamume pia kuna mwingine pia umemuona nafsi imezidi kule, unajua zina ni haramu na hautaki kuzini na kumuhewa vimekushinda, kila ukisema ni muhewe wapi, kila ukilala mchana unamuota. Hakuna njia nyingine, ni kwenda kumuoa. Kama ule uwezo tulitaja upo kwa nguvu za mwili na nguvu za nini, za huduma, nenda kamuoe ili usianguki katika zina. Sababu ya tano, kathratu asfari zauji wa iqamatihi fi baladin akhar. Kuna watu wanapata mitihani kama hii, anakuwa na safari nyingi kunako uhai wake, na akisafiri huko anakokwenda anakawia. Unamkuta mfano ni dereva ima wa meli ima wa gari lori, kitoka hapa ameenda Mombasa, kitoka hapa ameenda Dar es Salaam, na pengine akiwa Mombasa chini chini akikaa muda mfupi, labda amekaa wiki tatu, kusema ageuze. Kuna wengine wamejaliwa na wamependelewa, wiki tatu kwake anaona kukaa bila kutenda tendo la ndoa ni mtihani. Wapo wenye wako hivyo, kwa sababu matamanivu ni mengi. Ili usiji huko kazini, uwe na mke huko, ukifika unakuwa huko kwako pia, dini imekuruhusu hilo. Na ndio maana wengi, takwimu inaonyesha madereva wengi miongoni mwa sababu za vifo vyao ni magonjwa ya zinaa, kwa sababu wengi wanajikutana hawaowi na wanajikuta kwenye vituo tofauti, wako na mizigo potofu, matokeo yanakuwa ni maradhi. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kupelekea uweze kuoa. Na labda lingine, mualajatu baadhi almushkilat alinsaniya allati yata'arradu laha albashar. Wakati mwingine unaweza ukaoa kwa kutafuta uweze kukosoa baadhi ya matatizo ya kiubinadamu ambayo mara nyingi yanawakuta binadamu. Kuna vyeo ambavyo ukivipata unatakiwa uwe na mke. Huwezi kuwa rais wa jamhuri hauna mke, hata sheria ya nchi haikubali. Unaweza kuwa na mke wako uliyemuoa, wakati huo pengine hajui hata kusoma na kuandika, na wewe elimu yako ilikuwa changa, unajua kusoma jina lako na kuandika jina lako, lakini kwa sababu moja au nyingine ulienda maguguni na wengine, mmejikuta mmeingia mjini, katika moja miongoni mwa sababu umekuwa rais wa nchi. Na lazima uwe na premier dame, wanaita Wafaransa, uwe na mama, na pengine mama anajua lugha moja tu na hajui kusoma wala kuandika, na kila mkisafiri kwenye safari kuna zile unalazimika uende na mama, na pengine kuna majukumu mama anatakiwa yatekeleze kunako nchi, na huyu unaye pengine umemtia mpaka masomo ya watu wazima ili asome, lakini kichwa hakikokoti. Hauwezi kuwa unaenda kwenye hizo safari na kwenye hivyo vikao na huyu ambaye ataleta aibu kwenye nchi. Lazima ufikirie kwenda kuoa yule ambaye atakidhi mahitaji ya nchi. Na haya kuna watu yanawakuta, umeoa mke maskini ya kusoma, mmezaa, Mungu amekupa watoto, lakini kwa kuwa hakusoma hajui hata kuwafuatilia watoto kusema wasome, na pengine zinapokuja homework day a day hana msaada wote, kwa kuwa hana atakachotoa. Si vibaya ukasema acha nioe pia msomi, malengo tu sio shahwa zangu, lakini aje nisaidie pia kuwalea wanangu kwenye shughuli zile za nyumbani kunako masomo. Ukimpata huyo pia dini na kuruhusu. Namaliza nikisema ya kwamba ukitaka kuoa usikurupuki, iwe mmoja, iwe wawili, iwe watatu. Tulia, utazame kwa makini, mtake ushauri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana fanya istikhara, kisha yule Mungu atakuchagulia, nenda ukaoe. Kwa sababu ukimpata mwanamke mwema hakuna starehe inayoshinda hiyo katika dunia. Amesema hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema ad-dunya kulluha mataa, dunia yote ni starehe, wa khairu mataiha almar'atu salihah, Na starehe bora ni kumpata mke mwema. Mungu atujalie wake zetu waweze kuwa wema, na wale ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awaruzuku wape wake wema. Na ninakuhusia ndugu yangu, ukikosea katika kuoa, ukakosea katika kuoa, elewa vyema ya kwamba utakuwa umepoteza sehemu ya dunia yako. Wahenga wanasema katika lugha ya taifa, umuhusha tunga ahusha umugore. Umuhusha tunga ahusha umugore. Ambaye anapoteza utajiri, anayekosea kupata utajiri ni pale ambapo unapokuwa umeoa vibaya. Ukioa vibaya, hata ukiwa na mengi atafanya ubadhirifu. Hata ukiwa na vingi atafanya ubadhirifu, kwa kuwa anaviona siviko vimejaa. Lakini ukiwa mwenye hikma na mwenye busara, hata vikiwa vingi atafikiria kesho, kwamba inawezekana kesho hii hali isiwi hivi. Atakuhusia mjifunze namna gani ya kuwekeza duniani na akhera. Mungu tunakuomba utupe mwisho uliokuwa mwema. Naam, inshallah tusome sasa yaliyokuwa yamebaki kwenye darasa zetu. Naam, ikra wala.
تمام حمدا كثيرا تبنى في الدوام، ونسأل العفو عن التقصير وخير ما نأمل في المصير، غفر ما كان من الذنوب وستر ما شان من العيوب. ثم نصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wasallam.
اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Allahumma amin. Amin ya Rabbi.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: ولا يجوز عقد الذمة
Naam. Almuabbad.
المؤبدة إلا بشرطين:
Naam. Tulisema tulikuwa tunazungumzia shurut za ahlu dhimma kwa wale tulikuwa nao kwenye darasa letu limekwisha, ambao tulisema ahlu dhimma ni wale ambao sio Waislamu katika ahlul kitab, katika Wakristo na katika Mayahudi na katika wale ambao tulisema kwamba kuna shubha kwamba wana kitabu, tukasema pia na katika Majusi au ambao sio Waislamu. Dini yetu inaturuhusu kuweza kuwakubalia waishi katika nchi ya Kiislamu, lakini chini ya mkataba ambao watakaokuwa wameufanya kati yao na kiongozi mkuu katika nchi hiyo, kwa masharti yale ambayo watakayokuwa wamekubaliana. Kwa hiyo mkataba ule tukasema lazima pawe katika masharti pawe muda, tulisema hivyo. Kwa hiyo Sheikh anasema wala yajuzu aqda dhimmatul muabbada, na haijuzu kuweza kukubaliana kwenye masharti kwamba mwe mtaishi katika nchi yetu hili kwa muda ambao hauna kikomo, isipokuwa kwa sharti mbili. Vizuri zaidi ni lazima pawe muda, kama mtasema ni miaka miwili, kama mtasema ni miaka mitano, almuhimu yenye mtakubaliana, lakini pawe nini? Pawe muda. Inakuwa ni bora zaidi kuliko kusema tunawapa delay indetermine, kwamba muda ambao hauna kikomo mkae tu. Hapana, isipokuwa kama hilo litafanyika, lifanyike kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, naam,
أحدهما أن يلتزم إعطاء الجزية في كل عام،
kwanza wakubali kwamba watatoa kodi, yale malipo ambayo tulisema kila mwaka, wawe tayari kwamba watakuwa wanatoa kodi. Na tulisema miongoni mwa sababu za ile kodi kutoka ni kwa sababu nchi inawalindia usalama wao na usalama wa vitu vyao. Naam,
والثاني
iltizam.
التزام أحكام الإسلام.
Naam, na wawe tayari kukubaliana kwamba ingawa watabaki katika ukafiri wao, lakini watafata sheria za Uislamu. Sheria za Uislamu. Mfano, kuna yale ambayo labda kiongozi atasema mwezi wa Ramadhani marufuku tusiwaoni mnakula mchana, hata kama mko makafiri, isipokuwa mkitaka kula labda chumbani kwenu, lakini isiwe hadharani. Msiingizi nguruwe humu mwa hii nchi yetu. Wala vile vile mtakapotaka kuabudu hizo dini zenu feki, hamna haki ya kujenga kanisa na kutia msalaba. Mkitaka kuabudu katika vyumba vyenu huko huko. Kwa hiyo watembelee masharti kama hayo, wala isionekani mmoja wenu barabarani ametembea na kimsalaba au ametembea na kishapure wanaita wenyewe. Hapana. Au ile mimbo yenu ya ajabu ajabu kwa masauti. Hapana. Fateni sheria ya dini yetu kama ile tuliyozungumza wiki imeisha, kwamba hatoki barabarani Isipokuwa juu ya nguo yake amevaa nini? Baibui. Masuala kusema wake zenu watatembea na suruali amebanisha na nguo ya juu, hapana. Suruali avae akipenda, lakini kwa sharti juu ile suruali atie nini? Hivyo. Lazima wafuate hayo. Wakikubali hayo sawa, kinyume cha hivyo la yajuzu. Naam.
وهو قبول ما يحكم به عليه من أداء حق أو ترك محرم.
Naam, bila shaka katika hayo ni yale tumesema kwamba ni lazima wafate haki za dini na waache yale ambayo dini imeharamisha, imekataza. Na hayo ukitaka faida kubwa, nenda ukasome kitabu cha Al-Mughni Ibn Qudama, mujaladi wa 13 safa ya 207. Sheikh amepanua kwa marefu na utapata faida zilizokuwa nyingi. Naam.
وذكر الماوردي شروطا أخرى، منها ما هو واجب ومنها ما هو مستحب.
Naam. Naam. Naam, hizi sharti mbili ndio tumesema kwamba ndio kama baadhi. Lakini kuna mmoja miongoni mwa wanachuoni Al-Mawardi, yeye alitaja zingine sharti ambazo hizo sharti alizotaja kuna zile alisema kwamba ni obligatoire, ni lazima, ni wajibu. Na hizo alizosema ni wajibu ziko sita, na kuna zingine alisema ni mustahab, zinapendeza. Acha tutizame kwanza hizo ambazo alisema ni wajibu, hizo sita. Ya kwanza,
والواجبة ستة، وهي ألا
naam, yat'anu.
يطعنوا في كتاب الله،
Naam. Baki zile mbili alizosema Sheikh, anaongeza nyingine anasema ni lazima katika masharti ambayo ni wajibu, hayo sita. Isitokee hata siku moja ukaichafua Qur'an. Isitokee hata siku moja mkaichafua Qur'an. Maana kuna wengine wanakusudi, hiki ndio kitabu gani hiki? Mmeshamweka katika nchi yenu na Qur'an inafanyia dharau. Kwa hiyo unaambia lazima kile kitabu kiheshimu. Hatujakulazimisha ukisome, lakini ukiheshimu. Usikichafui wala sheria zilizotajwa hemo usiziletee kebei wala dharau. Hiyo ni wajibu, lazima uheshimishe hicho. La pili,
ألا يكذبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يذكروه
bil izdira, bizdira, izdira, izdira, bizdira.
بزرداء،
Alla yukadhibu rasulullah. Sharti ya pili akasema shekhe ni wajibu pia, isitokee hata mara moja wakampinga Mtume Muhammad sallallahu. Mfano wakaja wakasema wale mtume wenu hakusoma na nini, yote aliyowafunza ni feki, wala hii hadithi haifai, wala msituletee hadithi hizo, ni habari za watu wa kale, la yajuzu. Maana kuna nchi alhamdulillah zimejaliwa, ziko nchi zina Waislamu, akitukanwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vijana mkono unatembea. Na ziko nchi kama hizi za kwetu, akitukanwa mtume unamsikia mtu anasema hilo ni swala la mashekhe watajibu, hilo ni swala la mashekhe watajibu. Yuko radhi mtume achafuliwe, lakini huyo huyo mjinga akichafuliwa baba yake au mama yake anakunja ngumi. Wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana haki kwetu sisi zaidi ya wazazi wetu, lakini mtu anaona jambo la kawaida. Kwa hiyo ni lazima na ile heshima kwamba isitokee hata mara moja ukampinga mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kitendo au kwa kauli. Shika adabu zako, ni mtume wetu, tumemkubali, tunamwamini hata kama wewe hutopenda. Na ndio maana utaziona aya nyingi ndani ya Qur'ani, Allah anamalizia sema walahu kariha almushrikun walahu kariha alkafirun, hata kama watachukia, lakini Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Hata kama washirikina hawapendi tuseme hivyo, Muhammad ni numwa imani, wachukie wafanye watakachofanya, lakini ni mtume wa nani? Wa Allah. Kwa hiyo hakuna haki ya kwamba watamchafua, naam, wala wasimtaji kwa dharau. Maana wanatabia wakati wengine wanasema ego yari numwa mugabo kuba Arabu mwese aba vitu kama hivi. Kuna lugha wanaongeaga chafu chafu, sijui kama mlishakaa nao mara nyingi. Huyu mtume wenu alikuwa anapenda wanawake sana huyu. Tena huyu mtume wenu ile lugha walikuwa wanasema nini? Ile ya Kifaransa kwamba umevamia wa binti wadogo, wanasema nini? Hapana, kuna mineri wanasema hivyo. Eti mtume wenu alioa wa mineri huyu. Na ukiwa hujapokea nakwambia alimuoa Aisha na miaka mingapi? Oh, mwana mtoto wa miaka 6. Eti huyu kabisa kwenye serikali zetu za leo angefungwa huyu. Na unakutana penye kwa anasema Muislamu anaanika meno. Lazima utoe darsa Sheikh. Fasi hizo kutoa darsa. Huwezi kulitoa kawaambia wenye kuweza uje ulitoe. Lakini darsa ni muhimu. Unaambia kwenye mtume hakuna kumdharau, hakuna kumkebei. Na Mungu aliwasifu Waislamu, Muhammadur Rasulullah.
Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhamau bainahum. Muhammad ni mtume wake Allah, ni mtume wake Mungu alimchagua, na wale ambao wako naye, wale ambao wako naye ni kina nani? Waislamu wa kweli, hapana ujanja ujanja.